Mwanamuziki Tanasha Donna almaarufu kama Don, kwa jinsi ambavyo hivi sasa amekuwa akijipatia nickname yake hiyo, anaendelea kuonekana kuja juu zaidi kupitia mziki wake kupitia huko nchini Nairobi, Kenya. Tanasha Donna anatamba na ngoma ya Na Wewe, ngoma fulani ya mapenzi akiwa anamsifia mpenzi wake, akiwa anahisi kwamba waenda penzi lao halitokuja kuvunjwa kamwe, na kumalizia na kusema kwamba na wewe, yani watu wawili ambao wamekuwa wakifanana zaidi. Tanasha ameendelea kutuashiria kwamba kuna uwezo wa kuja na ngoma nyingi sana ndani ya 2020. Ukikumbuka alitupromise vitu vingi sana kwenye 2020, of course tumeanza kuviona amekuja na ngoma nyingi sana. Lakini moja kitu ambacho kimetusanuka kwamba huenda Tanasha akaja na collabo na moja la kundi maarufu sana ambalo lilishawahi kutrend zaidi na kufanya vizuri kupitia mziki wa Nairobi, Kenya, lakini vile kuuteka mziki kabisa wa Afrika Mashariki. Kundi almaarufu kama Hart the Band ambalo najua jina utakuwa tayari ushalisikia, wakifanya ngoma kadha wa kadha ikiwemo ngoma ambayo ilihiti sana inayokwenda kwa jina ya Uliza Kiatu. So hili ni kundi moja kubwa sana kwa Nairobi, Kenya, ni kundi kubwa zaidi kupitia Afrika Mashariki ambalo lilipeleka mziki wa Bongo Flava miles ndefu sana, na imekuwa ni kundi ambalo mara nyingi wanakuwa wakitoa ngoma ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana kwa Afrika Mashariki. So mwanamuziki huyu Tanasha Donna kuhisiwa kwamba huenda akawa ametaka kufanya kolabo na nguli hao wa kimuziki kupitia Nairobi, Kenya. Hii ni kutokana na post ambayo alipost kupitia ukurasa wake Instagram. Aliposti picha na akaandika uliza kiatu, alafu akaweka kimoji fulani cha kucheka na vitu vingine kama hivyo. Hii caption ya uliza kiatu ni caption ambayo ni jina la ngoma ambayo ilikuwa maarufu zaidi kutoka kwa Hart the Band. So ikawa inaeleweka kama huenda ikawa Tanasha Donna featuring Hart the Band kuna kitu kikaa kinapikwa, na hii itakuwa ni kubwa kuliko, sababu tunafahamu Tanasha Donna ni mwanamuziki ambaye hivi sasa amekuwa akija na namna mbalimbali za kufanya kazi nzuri zaidi. Miongoni mwa kazi ambazo Tanasha amezifanya na collaboration kwa 2020 ni ile collab kati yake pamoja na Diamond Platnumz Goma Gala, collab kati yake pamoja na Masauti Laya, lakini vile vile tunahisi kuna collab nyingi zaidi ambazo zitakuwa zikiendelea kuja kwa namna ambavyo alipromise kwamba 2020 mwaka ambao yeye muziki ameamua kujidhatiti vilivyo. So hii ni collab ambayo imekuwa ikihisiwa, and as we know Hart the Band ni moja ya kundi ambalo inakuwaga ikitengeneza kazi nzuri sana kwa hapa Tanzania. Record label hiyo, ama naweza nikasema kundi hilo la Hart the Band lishawahi kufanya ngoma na mwanamuziki Lady Jaydee na ilikuwa ni ngoma nzuri tu. Vile wao kama wao wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakisimama vizuri sana kupitia sanaa yao hiyo ya kimuziki. Ukiachana na hizo collab mbili ambazo zimekuwa zikihisiwa kwamba Tanasha either featuring Hart the Band ama Hart the Band featuring Tanasha Donna, ikiwa tunafahamu wote ni watu kutokea Nairobi, Kenya, na ni watu ambao wanafanya muziki mzuri kwa hivi sasa. Tanasha amekuja kutusanua wazi kabisa kwamba collab yake kati yake pamoja na mrembo kupitia hapa Tanzania Nandy kwamba huenda ikawa tayari imekamilika. Tunafahamu Tanasha na Nandy wamekuwa ni watu ambao wana ukaribu mkubwa sana, yani ni watu ambao ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakikomentiana sana, wamekuwa wakizungumzia sana kuhusiana na kazi. Tanasha mara nyingi amekiri kwamba tayari ana kazi amefanya na mwanadada huyu Official Nandy, na kusema kwamba anytime inaweza ikatoka. Na vile vile Nandy amekuwa mara nyingi akikiri kwamba tayari kuna kazi amefanya na Tanasha Donna, na tukizingatia kwamba Tanasha alisema kwamba anatamani zaidi kuwa na ile women power, yani kwamba wanamuziki wa kike wakiwa wanasapotiana zaidi, na hii ikiwa anaizungumzia kwamba wanamuziki wa kike wa Afrika Mashariki, na aliweka wazi kwamba itambidi afly kuja Bongo kutengeneza baadhi ya kazi na wasanii mbalimbali kupitia hapa Tanzania. So it's revealed kwamba kazi yake kati yake na Nandy huenda ikawa inakuja kutoka siku za hivi karibuni. Hii ni kwa mujibu wa post ambayo Nandy ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Posti Nandy ameposti akiwa amevalia suruali yake, buti lake fulani, alafu kwenye caption akaandika hivi, mama siwezi vumilia tuachie, alafu akamtaga Nandy, akamtaga tu Tanasha Donna. Yani ni kama inaonekana kwamba alikuwa amemtumia labda verse yake ambayo Tanasha Donna ilibidi na hivi vile ingizie verse yake, na baada ya huenda labda Tanasha Donna kuingizia verse yake akamtumia tena Nandy na kuisikiliza na kuona kwamba huenda ikawa ni ngoma ambayo ni kali zaidi, kwa sababu ukiangalia reaction ambayo Nandy ameiandika hapa ni kama ni mtu Ameshtuka sana wa ukubwa ngoma hii na kutamani hata ngoma iweze kutoka siku za hivi karibuni. Yani kwa mama siwezi vumilia, tuachie. Ni kama vile ni alert ambayo anaitoa kwa wasikilizaji kwamba anytime soon wanaweza wakaachia ngoma kati nandy pamoja na Tanasha Donna. Hajafahamika bado ni nani ameshirikishwa, lakini tunafahamu hawa watu wawili wote ni watu ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hapa Tanzania, nandy amekuwa the leading female artist, amekuwa mtu ambaye anafanya vizuri sana, ameweza kuliokoa soko la kimuziki Bongo Flava. Hii ni baada ya mwanadada Vanessa Mdee kuonekana kuachilia muziki wa Bongo Flava. So hivi sasa nandy ndo amekuwa akikalia usukani wa muziki wa Bongo Flava. Yeye akiyumba basi huenda wana wengine vile vile wakaonekana kama wanakuwa wakiyumba. Na Tanasha ni mtu ambaye amekuwa akilook forward kwa watu ambao anafanya nao kazi ambao wanaweza kumpa nafasi kubwa zaidi ya yeye kuweza kufahamika. Kwa sababu tunafahamu Tanasha ana muda mfupi sana kwenye muziki, huku nandy amekuwa na muda mrefu sana. So tunaamini collab ya Tanasha pamoja na nandy inakuwa ni moja wa mjumuisho wa vipaji viwili vizuri sana. nandy tunafahamu kipaji ambacho yuko nacho, kivile Tanasha amekuwa na kile kipaji na vile ambavyo amekuwa kwenye melody zake anakuwa akiingiziaga roha mbalimbali, na kitu ambacho wengi zaidi wanakuwa wakivutiwa kutoka kwa mziki wa mrembo huyo Tanasha Donna. Ila vile vile ukicheki vizuri swala ni kama huenda ikawa ni the biggest surprise ambayo inakuja. Yani huenda ikawa ni collab ambayo imehusisha watu watatu. Yani kwa jinsi ambavyo inavyoonekana kwamba huenda ikawa ni collab ambayo imemhusisha nandy kutokea Tanzania, lakini vile ikawa imehusisha Tanasha Donna pamoja na lile group the Hart the Band ambalo linatokea huko huko Nairobi, Kenya. Hii ni kwa sababu hizi post ambazo zimekuwa zikiwiana zaidi. Kwa nini nandy kupitia ukurasa wake Instagram yeye andike kuja na ngoma ambayo anakuja na Tanasha Donna, alafu na kwa nini Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram atumie caption ya Liza Kiatu ambayo tunafahamu kabisa caption hii inasimama kwenye ngoma ambayo ilishawahi kuifanya kundi maarufu zaidi ambalo linafahamika kama Hart the Band. So ni masuala ambayo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba huenda ikawa ni ile collab ambayo amekuwa akizungumziaga mara nyingi sana kwamba kuna ile biggest collaboration itakuja 2020, na aliongea mwenyewe kwamba anatamani sana wanamuziki wa Kenya na wanamuziki wa Tanzania wawe na ukaribu mkubwa sana katika kufanya sanaa hiyo ya kimuziki kwa upamoja. Na mwanamuziki huyu Tanasha Donna ambaye vile vile tunafahamu ni ex wa Diamond Platnumz, ni baby mama wa Diamond Platnumz kwa mtoto ambaye anafahamika kama Angel. Juzi kati tu alitoka kulalamika juu ya suala zima kwamba Diamond ni kama anambania fursa hivi kimuziki, yani ni kama Diamond anakuwa kiendorse nguvu zake nyingi kwenye kumpromote Zuchu ili amshushe yeye. Yani maneno mengi sana ambayo Tanasha alikuwa akiongea ni kuonekana analalamika zaidi. So hichi vile vile kinaonekana kwamba huenda ikawa Tanasha Donna alikuwa akiogopa sana kuja kufanya kazi mbalimbali za kimziki na Watanzania, na inaonekana hii ndio ilikuja kusababisha collab yake na nandy kuchelewa kwa muda mrefu zaidi. Akisi kwamba huenda akifanya collab tu na Mtanzania yote, basi huenda Diamond Platnumz kupitia timu yake ya collab WCB anaweza naye vile akatoa ngoma yoyote, na mwisho siku kama ikawa anafanya vizuri zaidi kuliko ngoma ya Tanasha Donna. Hii ni kwa sababu Tanasha amekuwa akionekana kubeba hofu kubwa sana kuhisi kwamba vile ambavyo Diamond anafanya kwenye mziki wa Zuchu ni kama amekuja kumfunika zaidi. Na kwa hivi sasa Zuchu ndo ambaye anatamba zaidi kwenye the trending tab ya Tanzania kwa zile project zake mbili za Side to Side, na zungumzia Itachoma pamoja na Cheche. So huenda ikawa ni muda mwafaka zaidi wa Tanasha Donna kudondosha ngoma na Mtanzania, kwa sababu anaamini tayari Zuchu kutoka labda WCB ameshafanya yake. So huenda itakuwa ni muda ambao yeye anaweza akafanya ya kwake na kuachwa na management ya labda WCB ama kuachwa na Diamond Platnumz kwa kutokutoa ngoma yote ambayo inaweza ikamfanya kurudi nyuma kidogo ama kuto kupewa attention kubwa zaidi na watu wa Tanzania. Kwa sababu tunafahamu Tanasha alipoondoka Tanzania na kuachana na Diamond Platnumz kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea. Kuna aina ya mashabiki ambao anaweza kaa aliwapoteza. So yeye kuingia kwenye huu ushindani tena ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana, ama kitu ambacho kinakuwa kama kikimfanya kuwa na wasiwasi mkubwa zaidi, kama huenda atafanya vizuri zaidi ama huenda watu hawatompokea kama vile ambavyo alivyopokelewa hapo awali zaidi alipokuwa na ukaribu mkubwa sana ni Diamond Platnumz ama record label zima ya WCB. Vile vile ujio wa kolabo kati ya nandy na Tanasha Donna ni kama kuna vita hivi ya kimziki imetangazwa hapa, yaani ukiangalia kwa makini sana, kwa sababu tunafahamu hivi sasa mwanamke mwingine ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye mziki ni Zuchu kupitia record label ya WCB. So huenda ndo hao wawili wamekuja na lengo la kuchuana labda na Zuchu, kwa sababu tumeanza kuona sasa hivi hadi watu wanaanza kumfananisha Zuchu na nandy, wengine wakisema kwamba Zuchu anakuwa akifanya vizuri zaidi kuliko nandy. Ni kutokana na mafanikio mafupi tu ambayo Zuchu ameyapata. Ukiangalia vile kwenye YouTube Trending tab Zuchu amekuwa akikamata zaidi, na hata kwa wale watazamaji, watu ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi kazi zao, Zuchu amekuwa akiongoza hadi kumshinda Nandy ambaye hapo awali alikuwa ndio mwanamke pekee ambaye alikuwa kwenye ile list ya wanamuziki 10 kupitia hapa Tanzania ambao wamekuwa wakitazamwa zaidi ama wakiwa na namba za subscribers wengi sana. So Zuchu amekuwa the leading artist kupitia hapa Tanzania as a female artist. So collab ambayo inakuja Nandy pamoja na Tanasha Donna, either ni Tanasha featuring Nandy, Nandy featuring Tanasha Donna, ili swala litakaje kaje, je, litaweza kufanya vizuri zaidi na wao kuweza kufikia kwenye ile nafasi ambayo Zuchu ameitengeneza sasa hivi kwa mziki wa Bongo Flava, ama hii imekaaje? Unaweza kudondosha comment yako hapo. Lakini vile speaking kuhusiana na hii collab, inaendelea kutusanua kwamba huenda ikawa ni ile time ya Tanasha Donna kuja Tanzania, kwa sababu alitoa alert, ilibidi aje Tanzania ili kufanya shooting za video mbalimbali, na huenda ikawa ndio muda wa Tanasha Donna kuja Bongo Tanzania. Na Tanasha coming Bongo Tanzania, kuna vitu vingi sana ikiwemo yeye kuweza kuweka ukaribu kati ya mtoto wake huyu Angie pamoja na mtoto mwingine wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto anayefahamika kama Dylan, kwa jinsi ambavyo waliongea wazazi wao wawili kusema kwamba wana mpango wa kuwakutanisha watoto wao. So vingi vingi sana ambavyo vitatokea, lakini ukiwa umekaa nasi kupitia YouTube channel yako ya Plantamedia, basi utakuwa kwanza zaidi kupata story zote hizi ukiwa umesubscribe pamoja na kugonga kengele.